Wakuu waliokuwa wakiongoza kwenye ile misikiti 99. Kila msikiti ulitumia jina la Allah. Majina 99 ya Allah yalitumika kwenye zile swala. Tunasema kwamba unapomwomba Mungu kwa imani, Mungu anasikia. Waliomba kwa imani, Mungu alisikia ile swala. Mashua ilibadilika kuwa jiwe kama ambavyo tumeona, tumejionea kama unavyoona kwenye picha inavyoonyesha jiwe la jahazi, na linaonekana kabisa mfano wa jahazi.
Kama ulikuwa hujui kuwa duniani kuna jahazi limewahi kugeuka kuwa jiwe, wacha nikufahamishe. Anaandika Ukombozi wa Kifikra. Msimuliaji ninayekusimulia makala hii mimi ni Leonard Mwantende. Katika hali isiyokuwa ya kawaida kuwahi kutokea duniani kuna sehemu jahazi limegeuka kuwa jiwe. Unajua ni wapi hiyo? Ni bara gani? Basi kaa hapa hapa uweze kujua. Hili ni bara la Afrika, tena Afrika Mashariki, ndio Afrika Mashariki tena nchini Tanzania. Nadhani wewe hujui hilo, licha ya kuwa ni Mtanzania. Basi ngoja nikujulishe. Sasa usijali, utajua kupitia makala hii hapa. Nikwambie tu, jahazi hilo lililogeuka jiwe lipo nchini Tanzania, mkoa wa Lindi, katika wilaya ya Kilwa. Sehemu lilipo jiwe hilo linaitwa Kilwa Kisiwani, na jahazi lenyewe liligeuka jiwe kama unavyoona kwenye hiyo picha. Hilo jiwe hapo awali lilikuwa sio jiwe, ni jahazi. Jahazi hili lilitoka barani Ulaya kwenye nchi ya Ureno kwenye karne ya 13 hivi. Lengo la jahazi hili kuja hapo lilikuwa ni kuvamia mji huo na kuuteka. Kama ulikuwa hujui, ni kwamba Kilwa Kisiwani ilikuwa ni nchi kamili yenye uongozi wake na sarafu yake. Kilwa Kisiwani ndio nchi ya kwanza duniani kuwa na sarafu yake. Zamani hapakuwa na pesa, watu walibadilishana mali kwa mali. Baadaye Kilwa Kisiwani ikatengeneza pesa yake, halafu ndio nchi nyingine zikafuata mfumo huo. Kilwa Kisiwani ilikuwa ni sehemu tajiri sana na ilikuwa inaongozwa kifalme, sio kama hivi sasa. Sasa kutokana na utajiri wake, eneo hilo lilimezewa mate na mataifa mbalimbali. Ndani ya Kilwa Kisiwani kulikuwa na misikiti 99, yaani kila ukikata kona unakutana na msikiti. Na misikiti hiyo ilijengwa kwa idadi hiyo kwa sababu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, Mungu ana majina 99 na kila msikiti Kilwa Kisiwani ulipewa jina lake moja. Siku moja jioni, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, wananchi wakiwa kwenye maandalizi ya kuandaa futari ili waweze kufuturu, waliona kwa mbali jahazi kubwa linakuja. Walipoliona baadhi wakakimbia mpaka kwa mfalme ambaye alijulikana kwa jina la Sultani. Sio kwamba jina lake ni Sultani, hapana. Zamani wafalme wa Kiarabu walikuwa wanaitwa Sultani. Basi walipofika kwa Sultani wakampa taarifa kuwa wameliona jahazi baharini linakuja. Sultani alipopata taarifa hizo, ghafla akaitisha kikao. Kikao hicho ni cha baraza lake la mawaziri na kutoa amri kuwa misikiti yote isome adhana mara moja. Labda hapa ni kufafanue kidogo ili ujue kwa nini sultani aliamrisha misikiti yote isomwe adhana. Watu wengi huamini kuwa adhana husomwa pale tu muda wa kuswali unapofika. Hapana, adhana ni neno la Kiarabu lenye maana ya wito. Sasa inategemeana na wito huo unahusiana na nini. Kwa nchi za Kiarabu au zilizokuwa zinatawaliwa na Waarabu, linapotokea jambo lolote la dharura husomwa adhana ili watu wakusanyike eneo husika kusikiliza walichoitiwa. Utaratibu huu ulikuwa unatumika sana zamani. Walipofika misikitini, watu walipewa taarifa ujio wa jahazi ambalo halijulikani limekuja kufanya nini nchini mwao, na kutakiwa kusomwa dua maalum kuanzia muda huo mpaka asubuhi, huku walinzi wakijiandaa kwa lolote endapo watakuwa ni watu wabaya. Kiukweli walikuwa ni watu wabaya na dhamira yao ilikuwa kuvamia kisiwa hicho, kwani walikuwa ni Wareno kutoka barani Ulaya, huku wakiwa na bunduki. Walijipanga kuvamia kisiwa hicho na kukiteka. Wakati wakikaribia kisiwani hapo, Na huku watu wakiwa misikitini, ghafla mvua kubwa ilinyesha. Licha ya kuwa kipindi hicho kwa muda mrefu mvua haikunyesha, mvua hiyo ilinyesha usiku kucha mpaka asubuhi, hali iliyosababisha watu kukesha misikitini. Ilipofika asubuhi, mvua ikakata, na ilipokata raia wakatoka misikitini ili kuangalia ile jahazi iko wapi. Kwa maajabu makubwa na ya kushangaza, walikuta bonge la jiwe lenye mfumo wa jahazi likiwa limepaki bandarini, huku ndani pakiwa na mawe madogo madogo yenye mfano wa binadamu walikuwa ndani humo. Ndipo baada ya uchunguzi ikagundulika kuwa ile jahazi imegeuka jiwe. Jiwe hilo mpaka sasa lipo Kilwa Kisiwani, na kwa kuwa jiwe hilo limekaa miaka mingi, nyasi zimeamua kuota juu yake. Jiwe hilo kwa Kiingereza linaitwa Stone Throw. Msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende na Facebook Leonard Mwantende. Mwandishi ni Ukombozi wa Kifikra.